Ah, asante. Ah, sijui nipike nini, sijui kaka anapendaga nini. Eti kaka anapendaga nini?
Yaani unauliza mimi kuhusiana na kakako kweli?
Amna dada, nilikuwa najiuliza tu mwenyewe. Naomba nyanya,
Nyanya 300. Okay.
bamia za 300. Hivi kaka maparachichi anapendaga kweli?
Dada vipi?
Ah, amna, najiuliza maparachichi sijui yataenda navyotaka ninunue. Naomba na maparachichi mawili na karoti. Itakuwa juma shilingi ngapi?
Hapo 1,000 tu kipenzi.
Hapa.
Asante. Aya.
Asante. Acha nitabeba mwenyewe.
Ray,
Be kaka.
mnaenda wapi?
Kaka, tumetoka hapo sokoni kununua vitu.
Na wewe ndo ambaye umempatia viatu huyo.
Ndiyo kaka.
Kwa nini hiyo mizigo umebeba mwenyewe na sio umpatie huyo akusaidie?
Kaka, nimeona ni kidogo tu nimeamua nibebe mimi mwenyewe.
Okay. Wewe tangulia nyumbani. Na kazi naye wewe.
Sawa kaka. Msichelewe kurudi.
Wewe nifate. Shika hapo. Hii ya kwanza ni kwa sababu haukumsaidia mzigo mdogo wangu. Na hii ya pili ni kwa sababu gani umevaa viatu? Unakeuka masharti eh? Na hii ya tatu ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Na hii haishii hapa hii. Adhabu bado zinaendelea.
Bora angekufa. Ningeenda hata kufagilia makaburini. Mama basi usiseme hivyo. Inaniuma mwanangu. Mama basi.
Sasa mama utalia mpaka lini?
Inaniuma mwanangu.
Najua.
Nimewazoea kuwaona watatu. Niwazaa watatu je. Leo hii simuoni mmoja.
Sawa mama, yote tunajua na bado tunahangaika na nne hapa kwenyewe. Mimi hapa nimetoka polisi, lakini bado hawajanipa mrejesho wowote, yaani bado yani. Ila sitokata tamaa mama, yule mimi ni ndugu yangu, lazima nipambane. Na kuomba unyamaze.
Mama basi.
Mama nyamaza basi.
Lea basi.
Niambie.
Fresh mwanangu, umenikalisha sana hapa muda mrefu.
Da, unajua niko namnyamazisha bi mkubwa ndani huko. Yaani sasa hivi yani toka kapotea mdogo wangu Shadow, yani hapa nyumbani unajua hapaliki, hapalaliki. Ubi mkubwa huko ndani ni kilio. Sisi wenyewe tushazurura yani ovyo ovyo yani.
Alafu hili swala la Shadow kupotea hili, kila nikilitafakari aliniingia akilini kama mlivyoniambia hivyo. Nishahangaika kila sehemu, hamjapata jibu lolote.
Ndio.
Kwa nini msihangaike upande mwingine? Nikaenda kwa mganga.
Hebu tuanze tu kwanza kazini bwana.
Mimi nimekutafuta nyumba nzima. Kumbe umekuja kukaa hapa. Unalia nini sasa? Twende ndani. Usilie bwana. Sawa. Nimekuandalia chakula kizuri, kitamu.
Uzuri si hadithi nayaona.
Mganga la saizi.
Haya hapa nayaona.
Mganga kwema?
Muda mliofika tayari nimeshafunga kilinge changu. Sasa basi, kazi yenu nyinyi mnatakiwa mje baada ya siku 7.
Kwa hiyo tuje baada ya siku 7.
Maana kesho nina safari ya kwenda Morogoro. Kuna kazi ya watu na kwenda kuifanya kazi ya watu. Mnaweza kwenda. Subiri kwanza. Wewe hapo ndugu yako bado yupo hai. Na maana hajafa.
Hajafa?